Habarini za Jumapili hii, wadau wangu. Leo ninataka nizungumzie jambo moja kuhusu wazazi wa hovyo. Unajua sisi wa Tanzania tuna tamaduni zetu, tuna malezi yetu, tuna makuzi yetu, na mathalani kwa mfano watu wa umri wangu wanaelewa ninachomaanisha. Sasa hivi tumekuwa na aina ya hovyo ya malezi au makuzi ya watoto wetu wenyewe. Watoto wetu sasa hivi kwa namna tunavyowalea, kwa kweli niseme tu ni mtihani mkubwa, ni hasara kubwa kwa familia na kwa taifa lijalo. Watoto wa sasa hivi wanalelewa, wanakuzwa, huwa nasema kama kuku wa kisasa. Yaani tumesahau kabisa, tumetoka kabisa kwenye ile misingi, taratibu, miiko ya kuwalea hawa watoto wetu. Zamani ilikuwa mzazi ndiyo anapanga kitu cha mtoto wake kutumia. Mzazi unaenda kazini, unafanya kazi ngumu, unahangaika huku na kule ili uweze kupata riziki kwa ajili ya wewe, familia yako, watoto wako kwa ujumla. Mzazi unapata chakula, unamwekea mtoto, mtoto anakuwa hataki. Hiyo kwangu mimi sio sawa, sio sawa kabisa, kwa sababu wazazi ndiyo wanatakiwa wawapangie watoto wale kitu gani, na sio mtoto ndiyo apange ale nini. Sasa wazazi wa hovyo ni wale wazazi ambao badala ya wao kufanya maamuzi sahihi kwa watoto wao, wao ndo wanafanyiwa maamuzi na watoto. Na hii tabia tunaiona sana kwa wazazi wa mijini. Wazazi waishio mijini wanajifanya kama ni wameendelea sana, ni wasomi sana, wana hela sana. Kwa hiyo sasa wamesahau ule au ile misingi ya kuwalea watoto. Mzazi anamwachia kila kitu dada wa kazi, na dada wa kazi pia anaelekezwa kwamba mpe mtoto anachokitaka. Huu ni upuuzi na ni kuliharibu taifa la kesho. Wazazi wa kisasa wanawapa sana watoto vile vitu wapendavyo watoto, na tunafahamu watoto wanapenda vitu vitamu vitamu. Wanapenda haya maiskrimu, mayogati, makeki, hizi soda hizi, yani vile vitu vitamu vitamu tu mdomoni. Sasa vitu vitamu vitamu huwa havina faida katika mwili. Yani ile inakuwa tu ni faraja ya mdomo peke yake. Vikiingia huko ndani sasa, mtoto anaanza kupata matatizo ya hapa na pale. Na ndio maana sasa hivi tunaona watoto wengi sana ni legelege, maadili hawana, akili ndogo, wanapata magonjwa mara kwa mara. Yani kiufupi, yani ni mtihani mkubwa sana, na huko tunakoelekea tutakuja kuwa na taifa ambalo vijana wake wote wameshaharibikiwa, hawana tena uwezo wa kufanya chochote, kwani wazazi wao wamewaharibu toka utotoni. Ndugu mzazi, nikwambie tena, hakikisha kwamba mtoto wako wewe ndiyo unampangia kitu cha kula. Kamwe na kamwe na kamwe na kamwe mtoto asikuelekeze ale nini.
Kama leo umeona kwamba ni ugali maharage na mboga za majani, na wote wale hivyo, na mtoto ale hivyo. Kama leo umeamua leo ni mchemsha mihogo na mchicha na maziwa freshi, wote watumie hivyo. Huu mtindo wa kwamba mzazi unaandaa matembele, unaandaa mlenda, unaandaa maparachichi hapo, unaandaa na maharage, unaweka mezani, mtoto anakuambia anataka chipsi, mtoto anakuambia anataka ice cream, anataka pizza, anataka burger. Mzazi na wewe ulivyo akili ndogo, unatoka mbio mbio unaenda kumnunulia mtoto hiyo ukidhani ni upendo. Huo sio upendo ndugu yangu mzazi, bali huo ni upuuzi. Huko ni kumharibu mtoto, kwani mambo unayomfanyia mtoto sasa hivi yanamharibu huko ndani kimya kimya, na baada ya miaka kadhaa mtoto atakuwa tayari ni mgonjwa. Mtoto atakuwa ana mambo ya pressure, mambo ya kisukari, matatizo ya moyo, matatizo ya figo, matatizo kibao, ili hali bado hajafika umri wa kupata haya matatizo. Yaani ni matatizo ya kutafutiwa na wazazi. Jambo lingine tena ambalo huwa kwa kweli siku hizi linaniuzi na ni matokeo ya malezi ya hovyo kutoka kwa wazazi wa hovyo ni haya magonjwa haya ya kawaida tu, kwa mfano vikohozi, mafua, mtoto anaharisha, anatapika. Wazazi hawaelewi chochote cha kufanya, hawazingatii taratibu ambazo tuliwaelekeza, lakini ukisasa mwingi. Mambo ambayo wazazi tunayafanya sasa hivi ndio yanapelekea sasa watoto wetu kinga hawana kabisa, ni dhaifu dhaifu dhaifu. Mtoto akipata mafua kidogo tu anapata homa kali, analegea, yani anaisha. Jambo ambalo watoto wa kijijini ni nadra sana kumkuta mtoto wa kijijini anakuja hospitali saa 8 usiku eti ana mafua, ana kikohozi au amepata joto, na mzazi nyumbani hajafanya chochote. Ndugu mzazi, unapokuwa una tumia vile vyakula ambavyo ni sahihi, vyakula vya asili kama matunda, mboga za majani, kuepuka vitu vyenye sukari, kuepuka vitu vyenye mafuta mengi, mtoto wako atakuwa na kinga imara katika mwili, na matatizo haya ya kawaida haya, mafua, vikohozi, homa, kuchokachoka, kwa kweli hayatawasumbua tena watoto wenu, na itawapunguzia muda wa kuzunguka kila hospitali kutafuta tiba, na wakati tiba unayo wewe mwenyewe. Kitu kingine tena ambacho ningependa niwaeleze wazazi wa namna hii, huwa nikimuuliza mzazi, kwa nini mtoto hali mboga za majani? Kwa nini mtoto hanywi maji? Kwa nini mtoto hatumii matunda? Jibu ambalo mzazi ananiambia kwamba mtoto hataki. Si kweli. Si kweli kwamba mtoto hataki. Ni wewe mzazi ndio hutaki mtoto wako atumie. Hakuna mtoto ambaye atakataa kula matunda, kula mboga mboga, kutumia vitu vya asili, kutumia vitu ambavyo vina faida kama mzazi ukiamua. Hebu wazazi tuache huu upuuzi, tuache kujifanya sisi ni wajanja, tuache huu kisasa, tuzingatie maadili ya malezi ya watoto. Mtoto ni lazima atumie kitu ambacho mzazi umeandaa, na sio mtoto atumie anachotaka kwa sababu ni kitamu. Tukiwalea watoto kwa kuwafuata, kwa kuwapa wanachotaka ambavyo havina faida, miaka 10-20 ijayo tutakuja kuwa na taifa ambalo ni hovyo, wamekwisha kabisa, ni wagonjwa wote, wako kliniki wanatumia madawa, na hii ni kwa dhambi ya wazazi. Ndugu mzazi, kama wewe ni muumini sana wa dini, uko kanisani kila siku, unasoma Biblia sana, uko msikitini hamsa swalawati, lakini bado unawalea watoto kwa staili hii, hakuna dhambi kubwa kama hiyo.
Yaani hakuna dhambi kubwa kama kumtengenezea mtoto wako mambo ya moyo, mambo ya presha, mambo ya kisukari, magonjwa kibao ambayo mtoto hajajitafutia mwenyewe bali ametafutiwa na mzazi. Mzazi, epuka dhambi hiyo, ni dhambi kubwa sana, usiikubali. Mpe mtoto wako kitu ambacho unaona ni sahihi kiafya, na sio mtoto apewe anachotaka kwa sababu ni kitamu mdomoni mwake. Asante sana, tutaendelea kuelimishana. Wassalamu alaikum.